Za ndani ambazo nimezipata kama nilivyokuambia, hilo swala wanasubiri hata TFF wajibu sasa, wapeleke hizo data, watu wote wawepo, alafu mabomu mengine yashuke chini. Unaambiwa lakini kuna swala ambalo linaenda kutisha, linaenda kuitikisa nchi. Watu wanaenda kuviweka vitu hadharani za ndani kabisa. Kuna vitu ambavyo vinahusu bodi ya ligi, Yanga bado hawajavimalizia, vingi tu. Jamani, kuna swala la Dubai, kama umelisikia popote pale swala la Dubai. Dubai, mimi sitaki nitoe kodi zozote. Kuna swala la Dubai.
Bwana mwanamichezo, niko na Lugano Israel kuizungumzia michezo. Bwana, kubwa zaidi ni hili sakata ambalo linaendelea ambalo chanzo chake ni kugairishwa kwa ile dabi ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mengi yanaibuka kila siku, huenda tukayaona mengi zaidi ambayo yanatokea. Niko na Lugano Israel kuyazungumzia haya ya kimichezo. Bwana, kwema?
Kwema, anakwaje?
Bwana, kwema kabisa, si upande wako.
Mungu ni mwema, uzima, afya, mimi nitaendelea kuzungumza siku zote. Ukiwa hai, ukiwa na afya, ukiwa na matumaini na imani ya mambo yako yote, natakiwa kumshukuru Mungu. Kuna wengine wanavikosa ile hata kwamba yaani matumaini tu anakosa na kata tamaa ya maisha yake. Kwa hiyo kwa hivi mimi namshukuru Muumba, namshukuru aliye juu.
Bwana, kimichezo, ili sakata la dabi tukumbuke bado halikuisha, halikusoviwa. Tukumbuke tarehe 15 hapo dabi ndio ilibidi ichezeke, na kulikuwa kuna mlolongo hapa kati ya TFF Bodi ya Ligi pamoja na Young African katika mchezo huu, lakini limeibuka jingine kabla ya hili kuisha, limeibuka la Young African kwamba wanadai pesa zao za ubingwa. Kwanza kwa hili la dabi limefikia vipi mpaka hatua hii ambalo bado solution yake haijapatikana?
Kwanza kwenye swala la dabi, utaanza kuelewa kwamba Yanga ni kama wako vitani, wanatumia silaha kutokana na silaha walizokuwa nazo. Silaha ya dabi Yanga wamemalizana nayo. Sawa, sio kwamba wamemalizana nayo kwamba ndio imeisha. Wao wanachokitaka, wanataka watu wajiuzulu. Wameshawataja katika sehemu nne. Moja amesema sio lazima ianze kufanyika. Yaani kuna hoja zao Yanga nne waliziweka mezani. Kwa hiyo kwenye swala dabi kuchezwa inategemea na utekelezwaji wa hicho kitu ambacho hivyo vitu ambavyo Yanga walivitaja, ikiwemo kujiuzulu kwa CEO wa bodi ya ligi, kwa maana kamati ya bodi ya ligi kuvunjwa, katibu wa TFF kujiuzulu, lakini pia kwa maana ya kutengeneza kuwepo kwa bodi huru. Yani bodi iwe huru. Bodi huru kule ni mchakato. Sasa katika vitu vitatu hivi Yanga wamevitoa, wamekaa pembeni. Yani manake wameshaweka misimamo yao na wanasubiria sasa utekelezwaji wa hayo maswala. Kwa hiyo kwenye swala la kwenye ligi ya NBC, si ndio? Tunazungumzia ligi ya NBC, ligi kuu Tanzania bara. Yanga ameshaweka level yao kwamba sisi tunaishia hapa. Kwa inasubiria sasa wale wenye mamlaka ya kuvifanya vile vitu ambavyo Yanga ameviagiza, ndipo tuone hatua zingine. Maanake dabi iko mikononi mwa bodi ya ligi na TFF ambao wao ndio wenye mandate hayo. Kwa hiyo dabi ipo kwa upande wa Yanga, anasema inaweza ikawepo haya mambo yakitekelezwa. Hawajatuambia maana hata ikitekelezwa baada ya siku moja, baada ya siku mbili kama hata wataingiza timu. Si ndio? Inawezekana hoja zingine zikaja, labda maandalizi hatukujiandaa au vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa tunachozungumza, dabi inaweza ikaendelea au masuala mengine yakaendelea, ni pale ambapo bodi ya ligi wakitekeleza yale ambayo Yanga walikuwa wanayataka au tukio lingine lifanyike kwa namna tofauti kwa sababu ya kusawazisha hili jambo. Lakini Yanga nimekuambia wanatumia silaha kutokana na vita. Yaani mpaka hapa ilipofikia ni namna ya vita ambayo inapiganwa sasa hivi. Vita iliyopo sasa hivi ni ngumu. Kwa sababu umetoka kwenye vita hii, yani umehamia kwenye vita nyingine. Ingekuwa ni mambo ya kisiasa ungesema kuna vita ya ukabila, alafu imekuja katika vita ya dini, au ni vita ambayo ina mchanganyiko wa vitu vingi sana. Hatuombei hayo mambo yatokee kwa sababu kwenye maisha ya kawaida ni kitu kibaya sana. Kwenye soka kitu ambacho Yanga amekileta hakuna mtu ambaye alikifikiria, si ndio? Huku ambako kumetokea sasa hivi ni hali ambayo imetokana na ugumu wa watu wenye mamlaka kuvifanyia vitu kwa haraka na kuvifanyia maamuzi ambayo yanastahili kwa wakati husika. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga wameswitch mara baada ya kumalizana na hoja za Za dabi, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Maanake uliobakia ni utekelezwaji tu wa vile vitu ambavyo wanavitaka. Nadhani watakuwa wamefunga ukurasa wa kuzungumza pale. Sasa wamekuja wameibua hoja nyingine ambayo ni kuhusiana na ubingwa sasa wa FA. Kwamba Yanga kuanzia msimu wa 2020, 21, 22, 23, 24, 25 hawajalipwa pesa. Sasa hapo unaanza kujiuliza vitu kadhaa ambavyo vina maswali mengi sana. Yanga kwa nini wametoa hiyo hali kwa sasa hivi?
Muda huu.
Ina maana kuna madudu mengi ambayo yanafichwa. Sina kama unanielewa. Kuna madudu mengi yanafichwa yanasubiria wakati.
Sawa sawa.
Kuna madudu mengi ambayo baadaye yanaweza kuleta madhara makubwa sana ambayo inawezekana sio Yanga au mtu mwingine amekaa nayo kwa sababu anatafuta sababu. Kwa hiyo swala dabi watu hawazungumzii tena. Watu wanazungumzia CRDB Sport Federation.
Federation malipo.
Yanga wanadai hawajapewa pesa. Na sasa hiyo sasa imetoka kwenye, kumbuka kwenye taarifa ya Ali Kamwe ilizungumza hivyo vitu. Sawa? Lakini imeenda tena, imeenda kuzungumza vitu vingine zaidi ambavyo sasa hivi vimekuja kuibuka. Yaani vita ambavyo ipo sasa hivi ni vita ambayo silaha inatumika kutokana na kinachotokea mbele. Sasa ni hatari, mimi naiona ni hatari sana. Yaani kwa sasa, kwa sababu Yanga sisi tulijua alikiisha swala dabi limeishia hapo. Lakini wameleta swala lingine ambalo ni kuhusiana na kutokulipwa pesa. Kuna hoja nyingi ambazo ukajiuliza, hasa ukianza kuwauliza TFF. Mara kwanza tulikuwa nauliza CRDB, mimi nilikuwa na maswali yangu kwa CRDB. CRDB wamejibu maswali yao clear kabisa. Sisi tushatekeleza yani taratibu zote za kikanuni kwenda kwa nani? Kwa mamlaka, kwa maana TFF, kwa maana kutoa zawadi, kutoa sijui stahiki, sijui posho, vitu vyote ambavyo vinahusika uendeshwaji. Wanasema kila kitu kiko sawa. Swala linakuja. Ukianza kujua swala la kwanza tu kabisa. Kwanza tuanze kwenye mkataba. Au TFF, kwa nini mkataba wa CRDB Sport Federation, kwa nini hawakutaja kiwango cha mshindi anapata shilingi ngapi? Sio kama mnaelewa. Wanafisha kitu gani? TFF wakati Wallace Karia akizungumzia kuhusiana na mkataba huo alisema inaenda kwenye uendeshaji. Sawa? Ina maana kwenye mkataba ule hakukuwepo kwamba CRDB anatoa kiasi gani cha pesa. Hakusema, yani kwenye mkataba ambao unafichwa CRDB hakutoa kiasi cha gani cha pesa ambacho mshindi atapata, au CRDB kwenye huo ushindi hayumo. Yani manake zawadi ya bingwa CRDB hatoi.
Toa
Tuulize, hundi ambayo bingwa akipatikana inaandikwaje?
kiasi gani?
Kiasi gani? Jamani, watu ambao wana hundi ile ambao Yanga walipewa mara baada ya ubingwa, watuonyeshe ile hundi iliandikwaje, kwa sababu wakati bingwa anatawazwa kuna hundi ambayo inakuwa inaonyeshwa, bingwa alafu kwa hundi hii hapa, si unaelewa ni shilingi ngapi? Inawezekana mimi nimesahau na sijaipata hiyo hundi iko sehemu gani. Tunarudi, ukirudi nyuma zaidi kabla ya CRDB Federation, sawa, kulikuwepo na Azam Sports Federation, ndio ambao walikuwa wanasimamia Azam, ndio walikuwa wanatoa hiyo zawadi ambayo ilikuwa milioni 50. Nazo Yanga hawajapata. Sasa unaanza kujiuliza hawajapata hiyo milioni 50 ya bingwa, kwa nini hawajapata? Kwa nini miaka yote hiyo mitatu Yanga anakuwa bingwa mfululizo hajapata? Kwa nini?
Sandani sasa hizo waelewane wenyewe, maelewano yao.
Hayo maelewano, unajua kabla hujafikia kwenye masuala yanaitwa maelewano. Ya, unapozungumzia kuhusiana na masuala ya maelewano, sawa? Swala la maelewano hilo linakuja baadaye. Sisi tunajiuliza sheria, taratibu na kanuni zinasemaje kuhusiana na bingwa? Anapokuwa ameshinda kuwa bingwa, hiyo pesa anatakiwa apate ndani ya muda gani?
Muda ule anabidi akabidhiwe kipindi kile.
Manake hundi inapotoka inatakiwa bingwa apewe hundi. Anapopewa hundi manake akaunti inasoma kule mzigo umeingia. Si unaelewa? Kama imesoma ile pesa inatakiwa ikae chini ya mamlaka au inatakiwa iende kwa bingwa? Hayo ni maswali ambayo ukijiuliza kwa ufupi unaanza kuona madhaifu makubwa kwenye ligi yetu bila kumuonea mtu.
Sawa.
Mimi naomba
Ngoja tulimalize hili kwanza. Ngoja tulimalize hili. Maswali yatakuja mengi tu. Pesa haijaingia ila hundi imeonekana kwamba unapata pesa, si ndio? Ubingwa. Lakini ukija kwa upande wa Yanga unajiuliza, Yanga walikuwa hawajui kwamba analipwa kiasi gani cha pesa cha bingwa. Walikuwa wanaingia uwanjani hawajui analipwa kiasi gani cha pesa. Kuna namna ya uendeshaji wa mashindano. Maana baada ya mashindano kuna wachezaji watahitaji bonus pale. Si umeelewa? Unajua kuna vitu kijiuliza na hivi ndo mpira wetu ulivyo hivi. Si umeelewa? Swala la Azam, msimu wa kwanza hujapewa milioni 50, msimu wa pili hujapewa milioni 50. Unakuja mkataba mpya wa CRDB Federation, Sport Federation, bado hujapewa. Umekaa kimya mpaka unafikia karibia unaenda kwenye nusu, kwenye fainali. Unasema singizi timu. Unaanza kujiuliza wakati wote Yanga walikuwa wapi kuzungumza haya? Ni kweli hela unapopata ya ushindi manake kuna uwekezaji mkubwa umeweka huko, inawezekana hela ya ubingwa ikawa ndogo kuliko ulivyowekeza, lakini inaenda kusaidia baadhi ya magepu. Kwa nini Yanga walikuwa wanaogopa kwenda kusema haya mambo? Kitu ambacho kinaingia kwenye akili yangu, Yanga walikuwa na hofu sana juu ya uongozi wa TFF. Ina maana kuna ubabe ndani ya TFF ambao unavitisha vilabu kuwa na ukweli. Kama ushawahi kusikia kuna kipindi wachezaji wa timu ya under 20, under 20, under 17, kitu kama hicho, ya vijana ya timu ya taifa, walinyang'anya mpaka jezi zile ambazo walitakiwa kwenda nazo nyumbani, walitakiwa warudishe, lakini walipata zawadi kwenye ubingwa ambao walipata, ilikuwa kama sijakosea, ilikuwa kama milioni 75 hivi, sawa, walipata, lakini walipewa 10,000 10,000 za kurudia nyumbani. Ile pesa inaenda wapi? Unajua, tuwekeane ukweli, huu ni mpira wetu, sawa eh? Yanga wametoka sasa hivi mara baada ya kuchoka, mara baada ya kutafuta namna ya kuweza kufikisha ujumbe wao. Ndio maana dunia hii, sawa, wana psychology wanakuambiaje, mruhusu mtu awe na nafasi ya kuzungumza. Kama ukifunga mdomo, kuna siku atasema nimechoka, ndipo ambapo utaona kuna kitu kingine kinaweza katokea ambacho hukuwahi kukitegemea. Na inawezekana ukatumia silaha zako zote zisikusaidie, kwa sababu yule mtu amechoka kufanya nini? Kuzungumza. Mpe ruksa azungumze, akukosoe, afanye hivi. Inaonekana Yanga walikuwa hawana sehemu ya kuzungumzia, kwa sababu Yanga wanakwambia walikuwa wanaandika barua, wanatumia barua maanake TFF kuomba zile pesa, hawajibu, hawajibu, si ndio? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tukubaliane kabisa, sawa eh? TFF ndo mama wa soka, ndo baba wa soka. TFF inaendeshwa kiasi cha kwamba vilabu huenda haviridhishwi na vile ambavyo vinafanyika. Watu wanaogopa, tukizungumza tutaingia kwenye mtego huu, tutafungiwa na vitu kama hivyo. Yanga walikuwa wanatafuta sehemu ya kuanzia kuzungumzia, si unanielewa? Mpaka sasa hivi ilipofikia ni pabaya. Mimi ninachokielewa mpaka dakika hii za ndani kabisa, Yanga wanataka kuangusha mbuyu. Sema uangushaji wa mbuyu, wanataka kuanza kukata kwanza mizizi, si unanielewa? Uangushaji wa mbuyu una namna ya kuangusha. Huwezi kuangusha kirahisi tu, sawa? Lazima uanze kukata mizizi, unauchongea mara unaangusha mzizi, si umeelewa? Maana yake kuna manjegeka mengi ambayo yapo ndani ya TFF yafanyiwe kazi, lakini yote haya yanafikia huku ni kwa sababu TFF wamekuwa kama wanadharau. Unajua siku zote kama unaiona kuna sehemu imetokea kansa, yani kama kansa imetokea, kuna mtu alidharau kitu kimoja, alidharau dalili za kansa kutokea. Kama umeshuhudia kuna hata kampeni za kina mama zile wanasema za matiti, wanakuambia unaanza uvimbe. Ukisikia kama kuna kiuvimbe unakiona, hebu stuka, kwa sababu wewe huu ni mwili wako. Hebu kamuuliza daktari, bwana hiki ni kitu gani? Mbona kimetokea sehemu hii? Umeelewa? Yaani ile tahadhari. Lakini kwa sababu mtu unaweza ukachukulia dharau au ukachukulia poa, unajikuta inatokea kansa. Sasa TFF wanaitengeneza kansa. Nimekwambia huo mbuyu ambao unatakiwa kwenda kukatwa, huo mbuyu umecholewa ramani ambayo mimi nakwambia sasa hivi za ndani kabisa. Kuna vitu ambavyo vinahusu bodi ya ligi Yanga bado hawajavimalizia, vingi tu.
Jamani, kuna swala la Dubai, kama umelisikia popote pale swala la Dubai. Dubai, mimi sitaki nitoe kodi zozote. Kuna swala la Dubai. Watu wana mpaka miamala ya kwenye ya simu. Sawa eh? Wana miamala ya simu ya akaunti za benki, transaction zile za kibenki kwenda kwa mtu fulani kwenda kwa sehemu fulani. Hizo ni tetesi za ndani. Yaani kuna watu ambao wametumiwa mzigo kutoka sehemu, kuna watu walisafiri kwenda Dubai. Sasa sijui huko walienda kufanya nini, nisitaki niweke hizi kodi nje zote, lakini kuna swala ambalo linaenda kutisha, linaenda kuitikisa nchi. Watu wanaenda kuviweka vitu hadharani. Yaani mimi nakwambia, ninavyokuambia kwamba wanaenda yani kukata mtigano unaitwa kukata mbuyu. Yaani ukate lazima uwe na teknika kukata mbuyu. Sasa hii mbinu ambazo wanatumia Yanga ni kama za kivita. Vita inavyozidi kukolea ndo anazidi kutoa silaha kali. Yaani silaha kali zinavyozidi kuendelea ndo anazidi kutoa. Wametoa pesa za vijana, za wanawake, sawa eh? Zinaendelea sasa hivi, ni tetesi hizo zinakuja kutoka zote hizo. Yanga wanazihitaji hizo hela. Lakini kuna swala ambalo linakuja kuvuruga kabisa, hakuna mtu hata amini. Na hili swala linahusu Simba. Kwa Simba nao wakae kwa kutulia. Kuna jambo ambalo ni za ndani kabisa linahusu Simba kwenye hili. Linaenda yani inaenda kuchafua sura ya mpira kabisa. Kwa mimi binafsi kitu ambacho natamani kukiona kinafanyika ni hawa TFF na bodi ya ligi, lakini mamlaka ya soka TFF, lakini mamlaka ya serikali ambayo inasimamia masuala mazima ya michezo. Mimi ningependa hii wasikalie mbali. Tunakwenda ni kuvuruga kabisa mambo, yanatokea mambo mengine ambayo hata wenyewe watashindwa sehemu gani, kitu gani tukistopishe, kitu gani kisimame. Maana unasimamisha hiki, hiki, mara hiki, mara hiki, tunaanzia kitu gani? Hapa palipofikia. Nimesikia kauli ya naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Mwana FA akisema hatuingilii mambo masuala ya mpira. Jamani, hebu tuambiane ukweli, sio kila kitu kwenye FIFA kinasema ni kuingilia masuala ya mpira. FIFA inakataa pale ambapo unaenda kupeleka amri. Unapopenda kupeleka amri kwenye vitu ambavyo pengine ungeshauri kama serikali, FIFA wanaamini kabisa serikali na ushauri. Kunaweza katokea kitu serikali kashauri kwamba hiki hapana kifanyike hivi, hiki hapana kifanyike hivi. Si unanielewa? Sasa wasikae pembeni hata kwenye swala la ushauri. Swala la kuingilia timu, yani kuingilia mpira miguu ni amri ambayo wao wanaenda kufanya commandment. Kwa yani jamani wafuatilie sana hivi vitu. Nilishawahi kutoa mfano. Kuna kipindi serikali ya Afrika Kusini, sawa? Walienda walitoa makauli ambayo walikuwa wanaambia mamlaka ya soka ya Afrika Kusini. Sawa, SAFA wanaambia tunaomba mjitathmini katika 1 2 3. Kweli mamlaka ya soka SAFA Afrika Kusini wakakaa kujitathmini kwa sababu walipewa ushauri, FIFA kuwafungia. Si unanielewa? Lakini Ghana walishawahi kutoa commandment. Hiyo ni mifano pamoja na Nigeria ambazo ilikuwa ni moja kwa moja kutoa maamuzi. Kuna sehemu mpaka watu wakaivunja mamlaka wakaleta kamati. Yale ni maamuzi, sio ushauri. Kwa serikali haijafungwa kutoa ushauri. Serikali kwenye hili wana jambo la kufanya. Mimi binafsi serikali kwenye upande wa michezo, hebu angalie vizuri, hata pengine wangeweza kuomba hata FIFA waulize kama sisi tunaweza kushauri katika migogoro nchini, kwa sababu BMT ndani ya majukumu yao kwenye michezo, sawa, wakati nasajiliwa, miongoni mwa majukumu yao ya msingi kabisa ni kutatua migogoro, kufanya solution ya migogoro. Hii si serikali, lakini sio kwenda kufanya commandment, maana yake kwenda kutoa maamuzi ya moja kwa moja kwamba hiki kifanyike hivi. Jamani, mnaonaje tukakaa tuliweke hili vizuri. Sasa kuna kuelekea, wameitwa TRA, wameitwa, wanaenda kuitwa awa TAKUKURU, sawa. Unajua nini kinaenda kutokea? Ndio hao ndo nausema unaenda kudondoshwa nini? Mbuyu. Lakini yote hayo yanatokea kutokana na mambo ambayo yanafanyika ndani ya TFF. Ndani ya TFF, kwa sababu kama ulisema unakata pesa za nini? Za wachezaji, sawa. Umekata.
Umekata katika mfumo gani? Je, umewapa risiti Yanga? Kwa sababu hao wachezaji wanapotoka nje ni pato la taifa linaingia. Yaani kuna pato la nchi linaingia. Maana yake serikali inataka kupata mapato yao kutokana na wachezaji. Sawa? Umekata hela ya Yanga, sawa? Ambao wa Yanga wanasema walikuwa wana hela yao TFF, ambao TFF hataki kuwapa hela. Hapo pia kuna hoja. Umekata hiyo hela. Hiyo risiti umewapa Yanga kwamba hii tuliokata hela yenu hii hapa. Wakajua mpaka hela ya serikali imekatwa. Lakini kwa nini mkate huko? Kwa nini msiwalipe wao mkawadai? Unaanza kuona kuna vitu ambavyo huwezi kusema tu vya kihuni, kwa sababu kwenye mpira kuna watu walishasema kuondoa vitu vya kihuni. Hivi ni vitu vya ambavyo havikubaliki kabisa kwenye mpira wetu. Kwa sababu hebu niambie, unakaa na hela ya mtu. Watu wanaokuja kupiga wale maodita wanapokuja kukagua mahesabu, wakikutana kuna hesabu za mtu ziko kwenye sehemu yako zinatafuta nini? Ina maana mahesabu ya TFF yakaguliwi. Sio kama unaelewa. Ina maana mahesabu ya nani? Ya TFF hayakaguliwi. Kama yanakaguliwa, maana kuna hela ambayo iko mle ndani inatakiwa iwe na maelezo kwa nini iko hapa baada ya kuwepo kule. Si unanisoma? Lakini mnakaa na hela ya mtu, sawa? Mnakata wenyewe hela, bado kuna hela nyingine mmekaa nayo, mnaipeleka wapi? Kuna mtu nishaye kuongea naye anasema, bwana angalia, kuna mtu anawezekana anaichukua hiyo hela anaipeleka kwenye wanaita hati fungani. Inawezekana anaichukua ile hela ambayo ni ya Yanga labda milioni 150 tuseme, labda katika miaka mitatu, licha ya Yanga anasema anadai milioni 400 na sawa, tuseme miaka hiyo mitatu kulikuwa na milioni 150, 150 ya bingwa kwanza, wa pili, wa tatu, sio? Haya milioni 150 hamjampa mwaka mzima. Milioni 50 hiyo umeipeleka wapi? Unashangaa mtu kaichukua kaweka kwenye hati fungani. Ananufaika yeye, anataka akipata faida ndo arudishieni nyie. Wakati nyie mna struggle kuna matumizi ya uendeshaji wa vilabu. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Kikweli kabisa. Kuna vitu vingine ambavyo vilishai kufanyika huko nyuma tukajua kipindi hiki hivyo vitu havipo tena, lakini hivyo vitu sasa hivi ndio vianza kuonekana. Na Yanga za ndani ambazo nimezipata kama nilivyokuambia, hilo swala wanasubiri hata TFF wajibu sasa. Wapeleke hizo data, watu wote wawepo, alafu mabomu mengine yashuke chini. Unaambiwa mpaka transaction za waamuzi. Tetesi ambazo nimezipata. Sawa, hapajaandikwa, hajasema popote. Tetesi ambazo nazipata mpaka miamala transaction ambazo zinaenda kwa waamuzi zitakuwa wazi. Zitakuwa wazi. Sasa hicho kitu unafikiri nani ambaye amekisababisha? Ni hao hao viongozi ambao hawatoki kuvifanyia hivi vitu haraka sana. Kwa ndio maana nasema haya mambo, kwa sababu mpira miguu unasaidia sana kutengeneza amani ya nchi, si ndio? Mahusiano na vitu kama hivyo. Tuondoke kama viongozi wa serikali kwenye michezo walifanyia ili kazi, wasijifungie, wasione kama FIFA sio watawafungia. FIFA hawafungii watu unapoenda kushauri. FIFA mbona hawafungii watu wanapoenda kuna nini? Pale mama anapotoa goli la mama, sawa, anatoa hela, sawa. Unafikiri FIFA haoni kama serikali inatoa hela? Si kuingilia mpira pale. Lakini anaingilia mpira positive. Yaani kwa manufaa ya uboreshaji ya masa. Lakini unapoingilia mpira kwenye commandment, maana yake unaingilia kwenye vitu ambavyo FIFA hawavitaki. Kwa hiyo hicho kitu ambacho watu wanasema kuingilia mpira, yani kivuli cha kuingilia mpira sasa kimekuwa ni kuingilia mpira. Mbona vingine tunaingilia mpira, FIFA hawatufungi, hawatufanyi vibaya. Ndege Mama Samia Suluhu Hassan anachukua ndege na anaipa Simba, nenda kafuatilia nani fainali yako sehemu fulani, nenda kapambane. Kwa nini tuseme wanaingilia mpira? Sio kila sehemu watu wanaingilia mpira. Kwa hiyo serikali hasa kwenye upande wa mpira miguu, mimi nilikuwa na shauri kama inawezekana wawapigie simu hata FIFA wawaulize kama kuingilia mpira kwa katika namna gani. Vitu vingine unaweza kaacha, unaacha kipere kinatengeza kansa, kumbe ungeweza kusawazisha toka mapema. Kitu ambacho kinaenda kutia aibu sasa hivi nchi yetu. Haya maaibu haya. Maana yake mpaka sasa hivi Yanga kwa sababu hawajibiwi, ndo maana wameamua watoke waseme wazi tunataka hela, na huu ni mgomo wa kutokwenda fainali. Sasa unaweza ukaniambia Yanga sipoenda fainali madhara yake ni nini?
CRDB hata kubali uwekezaji, anafikiria kuna fainali itafanyika, kuna maandalizi anaweka, ameshaweka. Kuna watu ambao wameingia mkataba nao kwa ajili ya kuwezesha baadhi ya vitu, bana sijui nini, magharama makubwa yanafanyika, si ndio? Haijatokea tuonekana sisi ligi yetu pamoja na FA pia ni ya kihuni. Umeelewa?